Ni MC lakini ni mjumbe wetu wa kamati ya siasa ya wilaya, ya mkoa. Kwa hiyo hongera sana, maeneo mengi tunaenda, unajitoa sana tena bure. Hebu kabla sijasema lolote, tumpongeze huyu mtu kwa makofi mengi mengi. Tulikuwa na wajumbe wengi sana wa kamati za siasa za mkoa, lakini huyu ana moyo wa aina yake. Mimi mwenzenu nimesafiri mpaka tarafa ya Isangati. Unaenda Isuto, unaikuta gari ya Mwaselela iko Isuto. Huyu jamaa vipi? Unaenda Izira unamkuta na yeye yuko Izira. Na kweli kwenye katiba yetu inasema shughuli za chama ni za kujitolea. Mungu akubariki sana, endelea kujitolea hivyo hivyo. Ndugu zangu, muda umeenda sana na hapa watu hawahitaji maneno, na mimi nilitaka niseme hayo kiutangulizi tu. Lakini mheshimiwa mbunge kama nilivyosema, yeye yuko kwenye vikao vya bunge Dodoma. Hiyo zahanati ya Mwaselela ni moja ya maboma ambayo tunapigana nayo, na yeye atahakikisha anapigana hapo mnapofikia, ili kule mnapopigana nyie huko, yeye aendelee kuomba hela zingine ili zahanati hii iweze kufunguliwa.
Ujenzi wa zahanati oye! Naomba nilete matokeo ya fedha tulizozipata kwenye harambee yetu ya leo. Niwapongeze sana, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya Mheshimiwa mbunge, ndugu yetu mpendwa wetu Oran Manase Njeza. Naomba nilete kwenu fedha taslim. Fedha taslim tulizozipata ni shilingi 4,343,100. Nirudie tena, shilingi 4,343,100. Ahadi ni shilingi 1,540,000. Ahadi 1,540,000. Naomba nilete jumla sasa. Jumla ya fedha taslim pamoja na ahadi tunapata hesabu ya shilingi hela za Kitanzania hizo 5,883,100.
Asante.
Hongereni sana kwa ajili ya
Kwa michango. Huu ndio umoja na huu ndio moyo wa kujitoa. Naomba wana Mwaselela wote mliopo eneo hili msiondoke bila kula. Naomba msiondoke bila kula. Chakula kipo, tumepika kwa wingi, mtakula. Labda wale waliowahi kuondoka ndio sina neno nao, lakini mliopo naomba wote tushiriki kula chakula, asiwepo wa kufunga chakula kwenda nacho nyumbani. Kila mtu ashiriki kula hata kidogo, hata kama anajisikia ameshiba, lakini ashiriki kula. Nilikuwa na maneno haya machache kwa sababu nikiondoka bila kutamka mambo ya chakula watu watasema tulienda lakini hatukulamba kitu. Naomba wote tushiriki chakula kwa pamoja, na pia nawatakieni safari njema, na siku nyingine tukiweka harambee kama hivi tusisite kuchangia, hata kama tutaalikwa mahali pengine tujue kuenda kuchangia. Asanteni sana.
Samia, asante sana.